Mambo ni mengi zaidi na mengi yanazungumzwa kuelekea Kariakoo Derby tarehe 19 mwezi huu wa 10. Tumebakiza siku mbili tu kuifikia hiyo siku ambayo mishale ya saa 11 za jioni kitaeleweka kati ya Simba ama Yanga. Simba ambao ndio wenyeji wa mchezo dhidi ya Young Africans. Mambo yako mengi zaidi, kila mmoja na kila timu iko kwenye maandalizi yao. Tunafahamu ya kwamba tayari wachezaji ambao walikuwa wanakipiga kunako timu zao za taifa wamekwisha kurejea kwa kiasi kikubwa, hasa kwa upande wa Young Africans tumewatazama takriban wote wameweza kurejea, ambao hata wakutarajia kufika mapema tayari wameweza kufika. Kwa upande wa Simba pia bado Musa Kamara Pimpini goalkeeper huyu ambaye anatarajiwa pia kuwasili usiku wa leo kujiunga na kikosi cha Simba. Wote ni kuanza maandalizi kabambe kuelekea Kariakoo Derby kuweza kujiweka sawa namna ambavyo wanaenda kuhakikisha kwamba wanawapa furaha mashabiki zao. Afisa habari wa Simba Ahmedally ameweza kufunguka na kuweka wazi namna ambavyo wanajipanga na maandalizi ili kuweza kuwapa furaha mashabiki wao wa Simba mara baada ya kuipoteza furaha katika derby takriban tatu. Hivyo hawahitaji tena kuwa wanyonge mbele ya Young Africans, ndio kitu ambacho amekizungumza. Na hivyo kama wachezaji wanalitambua hilo na morali ni kubwa sana kwa upande wao, lakini pia kwa kocha Fadlu kuna namna ambavyo anakiandaa kikosi ili kuhakikisha kwamba ushindi kwa upande wao unaweza kupatikana mbele ya Young Africans ambao kuna ligi kuu soka Tanzania bara wameshinda michezo yote minne, lakini kwa upande wa Simba wameshinda michezo minne, lakini wametoka sare kunako mchezo mmoja, na hivyo ni nafasi ya Simba kwenda kufanya vyema zaidi ili kuhakikisha kwamba wanajikusanyia pointi na kukava lile gepo ambalo walidondosha alama mbili kwa upande wao, huku Young Africans wakiwa na mchezo mmoja mkononi na wameweza kushinda michezo yote miwili. Kila mmoja anazungumza kulingana na vikosi vyote, kikosi cha Young Africans ambacho kimejipata kwa muda mrefu na kikosi cha Simba ambacho ndio kwanza kinaendelea kujijenga kutokana na upya wa wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa wingi kunako kikosi hicho. Tujuze maoni yako kuelekea huu mchezo, wewe unazungumziaje derby hii ya tarehe 19? Tutaenda kushuhudia mchezo aina gani kwa upande wako, namna ambavyo unavyoutazama tujuze. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.